Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Gumzo na utabiri kila kona, siku moja kabla ya harusi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu ya mwana wa kifalme Prince Harry na mwigizaji maarufu wa Marekani Meghan Markle. Salim kashawasili kwenye pirikapirika hizo.
Maharusi kesho watapita katika barabara hii na maelfu ya watu watakuwa wamekusanyika kuja kuhakikisha wanaweza kuwashangilia na kuona maharusi wakipita hapa, na wengi watakuwa wamejipanga katika barabara hii, na nakuambia kuna watu wamekaa siku 3 kutaka kusimama mbele kabisa hapa ili waweze kuona maharusi.
Huku Venezuela ikitarajia kufanya uchaguzi mwishoni mwa wiki, uchumi wazidi kuzorota na wengi wakikimbilia Brazil kupata matibabu bora.
Na niko na team Mombasa na
Kaa mbali unapokuwa karibu na wanamichezo hawa. Parkour, mchezo wa kujirusha na kujiachia kutoka kuta moja hadi nyingine, umeshamiri nchini Kenya.
Na zaidi katika michezo. Nafasi yao ya mwisho kupata angalau kikombe kimoja Manchester United, lakini Jose Mourinho anasisitiza kuwa ameridhishwa na matokeo kufikia sasa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Zimebakia saa chini ya 24 tu kufikia wakati Harry na Meghan watakapofunga pingu za maisha, na hali ya msisimko inafikia kileleni hapa Uingereza. Tunafahamu sasa kuwa Prince Charles atamwakilisha baba wa biharusi na kumpeleka Meghan kuolewa na Prince Harry hapo kesho. Baba yake Meghan aitwaye Thomas hawezi kuhudhuria harusi hiyo kwa sababu afya yake si nzuri. Salim Kikeke anatuarifu juu ya matayarisho ya dakika mwisho kuhusu siku hiyo kubwa.
Maharusi Meghan na Harry kesho katika siku yao kubwa kabisa watapita katika barabara hii ambapo watu wengi wamejaa hii leo kuangalia shughuli zinazoendelea, na kuna watu wamekaa hapa karibu siku 3 kupata tu nafasi ya kusimama katika kingo hii na kuona maharusi wakati wanapita. Miezi kadhaa ya kupanga harusi imekaribia sana sasa kumalizika. Kanisa lenye historia iliyoanzia karne kadhaa zilizopita litaandaa harusi itakayotazamwa pengine na watu wengi sana duniani. Harry na Meghan walikuwa kwenye kasri jana alasiri kumaliza mazoezi ya mwisho mwisho pamoja na wasimamizi wa harusi. Wanajeshi wamefanya mazoezi yao tayari katika gari la wazi ambalo litawapitisha Harry na Meghan katika mitaa ya mji huu wa Windsor ikiwa hali ya hewa itaruhusu. Na leo mtu anayeshika jukumu kubwa la mwisho ametangazwa, Prince Charles. Kwa vile baba yake Meghan hayuko, atampeleka Meghan kwenye madhabahu. Itakuwa ni ishara muhimu ya kukaribishwa kwa mtu mpya kabisa kwenye familia ya kifalme. Na katika taarifa iliyotolewa na jumba la kifalme la Kensington, Prince Charles anasemekana kuwa amefurahi kuweza kumkaribisha kwa njia hii Bi Markle kujiunga na familia ya kifalme. Imearifiwa pia kuwa hii leo mume wa malkia mwenye umri wa miaka 96 Prince Philip atahudhuria sherehe za harusi baada ya kufanyiwa upasuaji wa nyonga mwezi uliopita. Baadaye hii leo mama yake Meghan, Doria Ragland, anatarajiwa kukutana na Malkia Elizabeth kwa mara ya kwanza kabisa. Tukirejea hapa katika mitaa iliyozunguka kasri ambapo harusi itafanyika, wanaowatakia mema bwana na bi harusi, wengi wao wakiwa wamevaa nguo za bendera ya Uingereza, wamebakiwa na siku moja tu ya kulala nje kabla ya harusi kufanyika.
Huyo ni Salim Kikeke akiwa huko Windsor. Na harusi basi ya mwana wa kifalme huyo Prince Harry na Meghan Markle imekuwa ndio gumzo la mwaka katika mitandao ya kijamii. Nchi ya Botswana ina umuhimu wake kwa mwana wa kifalme na mwigizaji wa Kimarekani. Walipiga kambi nchini humo kwa kipindi cha siku 5. Nchi hiyo pia ilikuwa mawazoni mwake wakati alipoanza kuibuni pete ya uchumba, kwani kito cha pete hiyo ni almasi ya Botswana. Mariam Omar anatusimulia zaidi.
Ni desturi ya miongo mingi sana kwa familia ya kifalme ya nchini Uingereza kuvutiwa na mandhari nzuri ya misitu ya barani Afrika, na Prince Harry anaendeleza desturi hiyo. Mbali na macho ya watu, hili ni eneo ambalo majaliwa ya upendo wao ulifikia kilele wakati Meghan Markle na Prince Harry walipofanya safari na kukaa katika hoteli hii inayokabili mto wa Boteti, Botswana.
This is Meno a Kwena Lodge.
Hii ni hoteli ya Meno Akwena.
Meno a Kwena means teeth of a crocodile in the local Tswana language.
Meno Akwena maana yake ni meno ya mamba kwa lugha ya Kitswana.
And this right here is the type of tent the royals would have stayed in when they came here for a holiday.
Ni kama aina ya hema hivi ambalo familia ya kifalme hukaa wanapokuja likizo.
Mameneja wa hoteli hii wamekataa kabisa kusema lolote kuhusu wachumba hawa kukaa hapa, lakini wale wa ndani wameeleza kuwa wawili hawa walikuwa na tabia ya kirafiki na walifurahiana sana kuwa pamoja. Botswana ni sehemu kubwa ya hadithi ya mapenzi ya hawa wawili. Pete ya uchumba ya Bi Markle sio tu kwamba ni vito kutoka vyombo vya Princess Diana, mama yake Harry. Kito kikuu cha pete hiyo ni almasi iliyonunuliwa Botswana.
Botswana is the largest.
Botswana inatoa vito vingi vya thamani duniani. Pia hutoa almasi nyingi za kila rangi. Kwa hivyo unajua almasi ni kitu cha daima kama ilivyo ndoa.
Baadhi ya watu hapa wana shauku kubwa ya tukio hili la mwaka.
Yes, I'm actually very interested because they came here to buy the diamond from here.
Nina shauku kubwa kwa sababu walikuwa hapa kununua almasi.
So it's going to be really interesting. And I'll also be looking forward to the wedding because I actually used to watch her on TV stuff.
Nasubiri kwa hamu harusi kwani nilikuwa nikimwangalia sana Meghan kwenye TV.
So that will be really interesting.
I have less interest in the royal wedding because as an ordinary Motswana who works on the streets, it has no benefit to my life or to anything that I do in life.
Hainishughulishi sana harusi hii ya kifalme. Ni mtu wa kawaida wa Botswana anayefanya kazi mitaani. Haininufaishi katika maisha yangu wala ninalofanya.
Taarifa za fungate ni siri kubwa, lakini wengi hapa wanatarajia kwamba maharusi hawa watarudi Botswana. Mariam Omar, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Na sasa basi tunaungana tena na Salim Kikeke ambaye amekuwa kutwa nzima Windsor huko kufuatilia shughuli ya harusi ambayo inatarajiwa hapo kesho ya Prince Harry na Meghan Markle.
Asante sana Zuhra, na karibu katika mji huu wa Windsor ambapo hekalu la Malkia kama unaweza kuliona lile pale, ambapo ndio shughuli nzima harusi ya mwanamfalme Harry itafanyika kesho, na tayari kama unaweza kuona watu wameshaanza kujikusanya hapa. Kuna barabara inayopita hapa ndio ule msafara wa bwana na bibi harusi utapita, na kutakuwa na maelfu ya mashabiki ambao watakuwa wamejipanga pembeni kutizama msafara huo. Mmoja wa mashabiki ambao amesafiri kutoka Wales ameamka asubuhi sana leo ili kuja tu kwenye shughuli hii anaitwa Justina John. Karibu sana Justina, kitu gani hasa kimekuleta?
Asante sana kwa kweli, yani hili ni tukio la kihistoria. Sisi, mimi na wengine, unajua kule ni kutoka Cardiff na wenyewe wanafuatilia, tumekuwa tukifuatilia toka harusi ya kwanza ya kaka yake na Harry, William, tangu Diana. Yani ni kitu ambacho kinafurahisha kwa kweli, ni kitu ambacho kwa nyumbani kule au sasa hivi vijana wengi ni yani wamependa kufuatilia kwa sababu wameona ni kitu tofauti kwa hasa tuseme kwa Meghan, kwa sababu nadhani kihistoria sikumbuki kama nimewahi kusikia mtu ambaye tuseme kama vile kuchanganya rangi, unajua vitu kama hivyo.
Kwa sababu mzazi wake mmoja ni Mwafrika.
Mzazi wake mmoja ni Mwafrika, kwa Afrika au kwa watu weusi ni kama amewapa, umeelewa? Yani wametaka wameona kama hichi kitu kinawezekana. Kwa hiyo yani ni kitu inafurahisha kwa kweli. Kwa hiyo
Kwa hiyo pia ni kutizama pia hata hadithi yenyewe inaonekana kama ni zile hadithi za simulizi za zamani zinatokea sasa hivi.
kabisa kama Cinderella. Kwa mfano unafikiria, unamuona Meghan, sidhani kama amewahi kufikiria kwamba kuna siku moja naweza nikajikuta, umeelewa, naolewa na prince of, yani au na prince au yani au kwenda kujoin familia ya nani ya kifalme, yani siku moja sidhani kama amewahi kufikiria. Kwa yeye vile vile anawafanya watu wengine yani wajisikie raha kwa sababu yake, kwa sababu ni kitu tofauti, ni kitu ambacho sidhani kama alikitegemea. Ndio inakuja kuonyesha kwamba kitu cha mapenzi huwezi kupanga, hauwezi kupredict, yani huwezi kufikiria baadaye itakuwaje. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwa mtu yoyote, haijalishi kabila, rangi au dini.
Na tukitizama watu wengi wanafikiria Meghan atavaa nguo gani kesho.
Yani Hilo nadhani bado liko kwenye, umeelewa, nadhani hawajaliweka wazi sana, au labda mimi sijasikia, kwa sababu ninachojua mpaka sasa hivi nimesikia kwamba atavaa, kuna nguo mbili atavaa, kwamba kuna nguo moja imedesigniwa na designer mwingine, lakini haijawa wazi, siwezi, yani sina uhakika exactly ni designer gani wanamdesignia, lakini nimesikia fununu kwamba anavaa nguo mbili, ata change nguo yani.
Na kwa nini ni muhimu sana gauni? Maanake huwa linazungumzwa sana.
Gauni ndio kitu, yani sasa bibi harusi unafikiria kwamba kwenye harusi uta kitu gani kingine? Yani kwa bibi harusi gauni ni kila kitu yani, umeelewa? Yani kwa sababu kila mtu atafikiria gauni la bibi ya, sijui kama hivyo tulivyofikiria tulivyozungumzia mambo ya Cinderella story, yani gauni lina matter yani, kwa sababu bwana harusi nye atavaa tu yani, umeelewa, koti ni ndio itapendeza, lakini kwa bibi harusi everybody will be like, jamani, angalia nguo yake yani.
Kwa hiyo na wewe umeamka asubuhi sana kutoka Wales.
Nimeamka asubuhi kwa kweli, na mimi ni mpambe wa hii kitu. Nimetaka kuja kushadadia.
Nashukuru sana basi, kila laheri katika kusherehekea harusi ya Meghan na Harry. Mmoja huyo ni Mtanzania lakini anaishi Wales, Cardiff, amekuja kwa ajili ya shughuli ya harusi.
Naam, asante sana Salim Kikeke ukiwa huko Windsor. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanamume aliyekuwa na silaha ameua watu kadhaa alipofyatua risasi ndani ya shule katika jimbo la Texas nchini Marekani. Mkuu wa sheria wa wilaya amesema watu kama 8 wameuawa wakiwemo wanafunzi katika shambulio hilo katika mji wa Santa Fe, kilomita 50 kutoka Houston. Watu wawili wamezuiliwa, wanafikiriwa kuwa wanafunzi. Awali mwaka huu kulifanywa maandamano baada ya wanafunzi 17 kuuawa huko Florida. Shirika la Afya Duniani WHO linasema limetambua watu zaidi ya 500 ambao huenda walikutana na wagonjwa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watachunguzwa sana wasije kuonyesha dalili za ugonjwa na huenda wakawa wa mwanzo kudungwa chanjo ya Ebola, chanjo ambayo bado ingali inajaribiwa lakini imeonyesha kufaa wakati wa majaribio hayo. WHO inasema baadhi ya matibabu ni kati ya waliokufa. Kamati ya haki za binadamu ya Umoja Mataifa imepiga kura kuchunguza ghasia katika mpaka baina ya Israel na Gaza. Marekani na Australia pekee zilipinga hatua hiyo. Awali, mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja Mataifa amesema Israel ilitumia nguvu nyingi mno dhidi ya Palestina walioandamana siku ya Jumatatu. Watu 58 walipigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wa Israel. Na habari iliyotufikia hivi punde, ndege iliyobeba watu zaidi ya 100 imeanguka baada ya kuondoka uwanja wa ndege wa Havana huko Cuba. Inaarifiwa ndege ilikuwa katika safari ya ndani ya nchi na bado maelezo kamili hayajulikani kama kuna watu waliopoteza maisha, lakini vyombo vya habari vinaripoti kuwa magari ya kuzima moto na ambalesi zimefika katika eneo la tukio. Mwisho wa wiki hii Venezuela itafanya uchaguzi huku uchumi wa nchi hiyo ukiendelea kuzorota sana. Kuna uhaba mkubwa wa chakula na dawa. Wanawake wengi wajawazito wanaikimbia nchi ili kutafuta matibabu yanayofaa. Lakini jambo hili linaathiri sana nchi jirani za nchi hiyo. Kundi la BBC lilikwenda mji wa Vista nchini Brazil ulio karibu na mpaka na Venezuela. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Mtoto mchanga huyu anaitwa Max. Anaanza maisha mapya na kwa mama yake Yerlin ni mwanzo mpya. Wakati wakiwa nyumbani Venezuela, ni nadra sana kupata chakula zaidi ya mara moja kwa siku. Huko mfuko mmoja wa winda, yani nepi za mtoto hugharimu zaidi ya mshahara wa miezi 4. Hivyo hakuna la kufanya ila kuondoka tu. Yerlin anatuambia,
hakuna pahala kama nchi yangu, naitamani sana.
Lakini anakiri kwamba nchini Venezuela ni shida sana kupata matibabu. Baadaye tukakutana na Karina na marafiki zake wakiwa wanasubiri kando ya barabara, hawana hakika waende wapi. Karina ana mimba miezi 8. Anasema ilibidi ayauze maziwa aliyokuja nayo kutoka Venezuela ili aweze kununua tiketi ya kusafiri kuja hapa.
Nchini Venezuela lazima ununue kila kitu kwa ajili ya kujifungua na kila kitu ni ghali sana. Pia nina kaka zangu wawili ambao wanakaribia kufariki kwa sababu hawapati dawa wanazohitaji. Mama yangu hakutaka kuja na mimi nikiwa katika hali hii, lakini siwezi kusubiri tu na kuona hali walionayo kaka zangu. Lazima nijaribu kuwasaidia. Nafikiri hapa nitaweza kuwasaidia zaidi kuliko kule nyumbani. Hapa unaweza kuuza kitu na kupata faida. Kule unaweza ukauza maelfu ya vitu lakini hupati kitu.
Huduma za afya mjini humo zinahitajika kwa wingi sana, inafika zaidi ya asilimia 3,000 katika kipindi cha miaka iliyopita. Madaktari wanasema tatizo ni kubwa sana.
Vitu vyote vimemalizika kama dawa na vitanda. Tunakuwa na wajawazito wenye upungufu wa damu na maambukizi mengine, kwa sababu hakuna dawa ya kuwatibu Venezuela, na watu ambao hawakupata chanjo pia. Tunajaribu kutatua matatizo yote haya. Nafikiri hali itazidi kuwa mbaya sana.
Lakini kila kukicha watu wanazidi kuwasili na mabegi yao. Katika kambi hii ya Umoja wa Mataifa, familia hupewa kipaumbele. Dada wa mtoto Max anafurahia kumwona mdogo wake aliyezaliwa. Yarlin na mume wake Richard wanasema wana wasiwasi kuhusu mbu na joto katika hema hili. Familia hii imewasili Brazil ikiwa haina chochote. Bado haina vitu vingi, kwani hata nguo za mtoto Max hawana. Lakini hali ikizidi kuzorota nchini Venezuela, hawafikirii kurejea huko. Suluma Kasim, BBC.
Ukisikia NBA bila shaka unawakumbuka mabingwa wa mchezo huo nchini Marekani, lakini unafahamu kuna majina ya kwetu ambayo yametamba katika mchezo huo. Leo tutakutana na mmoja wao kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf viwanjani. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, meneja wa Manchester United Jose Mourinho amesema kwamba klabu yake haitahukumiwa kwa namna matokeo ya fainali za kesho zitakavyokuwa hapo katika kombe la FA. Man U wamemaliza wa pili katika ligi kuu ya England ikiwa ndio nafasi bora zaidi tangu mwaka 2012 na 13. Hata hivyo, wanahofia kwamba watamaliza bila kombe lolote msimu huu iwapo watakosa hii ya kesho wanapokutana na Chelsea. Meneja huyo wa zamani wa Chelsea ameshinda makombe 12 wakati wake kama meneja wa klabu, na katika msimu wake wa kwanza kama meneja wa Man U, Mourinho aliweza kuwaleta mashetani wekundu hao hadi fainali za makombe mawili na kuyashinda, ikiwa ni kombe la Europa na ligi. Hata hivyo, Mourinho amesema kwamba hayo yote sio muhimu wanapojiandaa kwenda Wembley kwa makabiliano. Hatimaye jana kocha wa Senegal Aliou Cisse alitangaza kikosi chake bambam cha kwenda Urusi kwa kombe la dunia. Vijana hao 23 wanaongozwa na Sadio Mane wa Liverpool, Cheikhou Kouyaté wa West Ham na Idrissa Gana anachezea Everton. Kalidou Koulibaly wa Napoli atakuwepo kushikilia idara ya ulinzi, akiwemo pia Keita Balde wa Monaco. Ni mara ya pili kwa Senegal kuingia mashindano hayo ambapo watamenyana na Poland, Colombia na Japan katika kundi la H. Mwisho walikuwa kombe la dunia mwaka 2002 walipofika robo fainali. Kocha Cisse ameambia BBC uzito wa kikosi chake.
Après, tout dépendra aussi de notre stratégie. Est-ce qu'on veut jouer avec deux
Inategemea mkakati wetu. Je, tunataka kuweka washambulizi wawili mbele au labda watatu au hata mmoja? Leo ninaamini tunacho kikosi kinachotuwezesha kupanga mechi vyovyote tupendavyo. Na hilo ndilo muhimu. Tumekuwa tukisubiri sana fursa hii na raia wote wa Senegal wanatuombea Mungu. Wanataka timu hii iwakilishe bara vyema. Ni hao wengine wanaotakiwa sasa kuwa na hofu. Sisi tuko imara kiakili na tunasubiri hiyo siku tuoneshe dunia uzito wetu.
couleur nationale bi comme nuñ ko waree.
Wengi mmekuwa mkifuatilia ligi kuu ya mpira wa vikapu nchini Marekani, yani NBA, lakini ningetaka kukurudisha nyuma kukutana na mkongwe aliyevuma katika ligi hiyo ya NBA, Dikembe Mutombo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasimulia.
My name is Dikembe
Jina langu ni Dikembe Mutombo Mpolondo Mukamba wa Mutombo.
Wamutombo.
Ulivalia nambari gani mgongoni?
I went 55.
Nilivalia nambari 55 alionichagulia kocha wangu nilipokuwa chuoni. Haikuvaliwa na wengi.
Before.
Enzi zako kulikuwa tofauti gani katika michezo?
When I played the game was
Enzi zangu nguvu nyingi ilitumika, msuguano na kudondoshana.
banging,
Ukifanya hivyo leo, hawa wachezaji utawakuta hospitalini.
hospital.
Na ulijulikana zaidi kwa kitu gani?
No, no, no.
Hapana, hapana, acha hilo. Kwa kuzuia mashuti, kuwakomesha wapinzani wanapojaribu kudumbukiza mpira kapuni.
Close to the basket.
Tukio unalokumbuka zaidi?
Beating the Seattle Supersonics.
Tulipowashinda Seattle Supersonic kwa mara ya kwanza, timu nambari 8 ikaiangusha timu nambari 1. Nafikiri hiyo itabakia katika historia ya mchezo.
Man in the history.
Brazzaville au Kinshasa?
Kinshasa,
Kinshasa, mojawapo ya miji mikubwa Afrika.
Ushauri wako kwa wachezaji wanaochipuka?
Hakuna sifa inayoweza kukujenga kama nidhamu na pia kuzingatia maadili bora.
Nyota huyo Afrika. Kwake sasa Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Sasa basi, kwa wanaopenda michezo ambayo kama mmemsikia Dayo na kuiga, mmesikia mchezo uitwao parkour, ndivyo wenyewe waliovumbua Ufaransa wanavyoita, lakini sasa umeshavukishwa bahari na milima kufika Afrika Mashariki, na bila shaka Uswahilini tumeshajirahisishia matamshi yake. Vijana wa Nairobi wenyewe wanauita parkour. Ni mchezo wa kuruka kutoka sehemu moja hadi nyingine, unakimbia na kuruka kuta na chochote unachokutana nacho njiani. Wengi wanauogopa kwa kuwa ni hatari na unashauriwa usiige bila kupata mafunzo ya kutosha. Tunakutana na vijana wa Nairobi wanaopenda.
Mimi kwa jina naitwa Adam Hassan, nimetoka Mombasa na Kenya mimi nafanya ni parkour and free running. Ni vizuri sana kwa hiyo kitu imenipendeza sana kwa hii maisha yangu na imebadilisha maisha yangu sana. Na niko na team kutoka Mombasa na hiyo team ni inaitwa Coast Parkour Club, na hiyo team ni mimi ndo coach pale, mimi ndo nafundisha. Tuko kama watu 20 hivi, na parkour inabadilisha maisha ya watu, maisha ya vijana mtaani, wasikae mtaani, yani inafanya akili yao ibadilike na wafanye zoezi vizuri na waendelee na wafanye ma competition.
Napenda parkour, nimekuwa nikifanya parkour kwa sababu tangu utotoni nimekuwa na kitu ndani yangu imenifanya kujaribu hizi kuruka, kusarakasi na kadhalika. Sasa kwa hivyo nimetaka kufanya mazoezi kitu yenye naona nimekuwa nikitazama.
Parkour imenisaidia sana juu well, nikuwa mdogo sikuwa na marafiki wengi sana juu unajua kwa mtaa yetu tulikuanga tu wenye walikuanga hapo walikuwa wacheza ball. Saa though mi nikaona hiyo opportunity nikachukua, then kutoka hapo nikaanza ndo kuanza anza nikapatana na Ade tukakuwa marafiki, then mi na Ade tukaform place ya tizi after hapo, then watu wengine wakaanza kuja kuja, then ndo tukakuwa kama group ya kaa familia, then kutoka hapo tukaanza kugrow from small, kutoka chini hadi juu, then tukaform group. Kutoka hapo hao marafiki wote kina Ade ndo hunisaidia actually. Nikiwa kwa shida yote ni kina Ade ndo mi hurely. Mi huwaita wanisaidie kama niko na shida yoyote. Yeah.
Parkour nilikuwa nataka inisaidie kwa maisha yangu, kwa sababu ningependa niwe starring kwa ma movies na ningependa niwe naenda ma competition tofauti tofauti, ama niwe stuntman, niwe yani kidogo najisaidia kwa maisha yangu. Unaweza kuwa star, unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa yani chochote ambayo wewe unaona njia nzuri ambayo unaweza kapata kwa maisha.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na nikuhusiana ni michezo gani hatari ambayo labda wewe ulicheza ukiwa kijana. Magulu Mingi John yeye anasema wakati wa ujana wangu nilikuwa napenda kuiba nyama choma juu ya bati lenye moto, kitu ambacho kilikuwa hatari sana. Juventus Joas anasema mchezo ule wa samasoti, mchezo ambao unaweza kupeleka viungo kuteguka ama kuvunjika. Na Stephen Dabila anasema mchezo hatari niliopenda ulikuwa wa kutegua mizinga ya nyuki na kutimua mbio ili kesho yake nipate asali. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, hadi wiki ijayo, kwaheri.
Zuhra Yunus, mlale unono, weekend njema.